Mimi kama mwenyekiti kwanza nimejipanga kugombea tena.
Ni sauti ya mwenyekiti ikisikika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Asante sana ndugu mwandishi habari, naitwa Michael Adam Zakaria, ni mwenyekiti kutokea makao makuu St. Ignatius. Mimi kama kiongozi nimelipokea kwa mikono miwili pamoja na viongozi wengine wote na wanachama, na ndio maana kila mara tunahamasisha ili watu au wanachama wetu waweze kuja kuchukua fomu, maana tayari zishatoka, waweze kuchukua fomu kwa ajili ya kufanya uchaguzi huo ambao kila mmoja sasa hivi analizungumzia swala hilo.
Wewe kama mwenyekiti umejipangaje kuelekea 2025?
Mimi kama mwenyekiti kwanza nimejipanga kugombea tena. Nimejipanga kugombea tena. Pia nahamasisha na wanachama wengine waweze kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea, kwa sababu uongozi si wa mtu mmoja au hakuna mtu ambaye ameandaliwa kuwa kiongozi. Hivi tunavyogombea ndipo unajitambua wewe ni kiongozi wa aina gani, pia unaweza ukajiona upo nafasi gani. Ukiwa kiongozi lazima ujitoe, ujijue kwamba upo kwa sababu ya nini. Katika uongozi wangu ambao nitakuja kuugombea, ni kuendeleza pale ambapo tumeishia na viongozi ambao watakaopita na kuweza kuhamasisha upya hali ya mwamko, sababu kidogo makao makuu mwamko umekuwa hafifu kutokana na asilimia kubwa wapo katika wizara mbalimbali. Wizara hizo zinawafanya wawe bize na matukio ya kuja kuhudhuria vikao, vile vile hata kwenye kujitoa makao makuu wamekuwa wamerudi nyuma, lakini baada ya kuingia mwaka uliopita watu wameanza kuamka upya, basi nitaendeleza pale nilipoishia. Niwatakie mwaka wa baraka, mwaka wa mafanikio, mwaka wa kukataa roho ya kutorejesha marejesho. Pia niweze kuwapongeza wale wote wanaorejesha kwa wakati, wanaofanya St. Ignatius iweze kung'ara huko tunapopita, sifa nyingi tunapewa. Pia niwapongeze, nipongeze bodi, nimpongeze mkurugenzi wetu mkuu ndugu Andrew Makwata pamoja mwenyekiti wake wa bodi Madam Witness, kaimu mwenyekiti braza wangu kakaangu mkubwa Maneno, niwapongeze sana, mmefanya kazi kubwa sana. Niwatakie pia heri mwaka mpya, mitano tena.